Leo nimekuja na sharti moja dhidi yako. Unanipa ama hunipi? Kama hunipi mimi nifanye maamuzi yangu.
Loni, hata mimi natamani sana kupatia kitu unachokihitaji, lakini naogopa kupoteza.
Yaani hapo ndo unaponichanganya mimi. Maana hilo neno lako limekuwa kama wimbo. Alafu sijawahi kuelewa hata siku moja unamaanisha nini. Leo naomba niweke wazi. Unaposema hivyo unamaanisha nini?
Usiseme hivyo Loni, unavyosema hivyo unaumiza moyo wangu. Kumbuka mimi nakupenda, wewe ndio mwanaume wangu eti.
Sasa Angel, kama unanipenda mimi, kwani usinipatie ninachokihitaji? Ili tukaache kugombana kila siku. Unajua wewe ndio mtu wangu. Sina mtu mwingine wa kwenda kumuomba kitu ambacho nakuomba wewe. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Nisikilize. Ili tuelewane, inabidi ufanye ninachokihitaji.
Endelea kuvumilia, mvumilivu hula mbivu.
Nitavumilia mpaka lini sasa? Eh? Nitavumilia mpaka lini? Alafu shida zangu mimi nitazipeleka wapi? Unataka nije nionekane mwanaume wa ovyo? Nakupa nafasi ya mwisho.
Nakuelewa.
Habari za saizi dada. Samahani dada yangu. Mbona umekaa hapa peke yako? Na isitoshe unalia. Unaweza ukaniambia tatizo ni nini? Nakuuliza dadangu.
Wewe acha tu kakaangu. Hapa unaponiona nina njaa, sijala toka asubuhi.
Na mume wako amelizika kuona ujala mpaka saizi na hali uliyokuwa nayo dadangu?
Ni stori ndefu kakaangu. Kama una uwezo wa kunisaidia, naomba tu unisaidie.
Sawa. Nenda ukanunue chakula. Pia nisingependa kukuona ukiwa umeendelea kukaa maeneo haya. Naomba kanunue chakula ule.
Asante sana.
Haya. Samahani dada.
Bila samani.
Mimi ni mgeni, nimetoka Tabora. Huku nishawahi kukaa. Sema kidogo nimepasahau sahau. Namuulizia ndugu yangu anaitwa Chris. Maana amejitahidi sana kumpigia kwenye simu yake hapatikani. Sijui unaweza kuwa unamfahamu.
Kwa hiyo wewe, huyo ndugu yako Chris na Salamu, kipi chenye thamani?
Ah, samahani, nilipitiwa. Habari za saizi?
Sijaziandika. Ila na kitu kimoja tu cha kukushauri. Kuwa makini usije ukaibiwa, maana unaonekana ni mshamba sana.
Ni Zoea nyumbani kwetu Tabora ni wakarimu sana.
Habari za hapa nyumbani?
Salama kaka, za nyumbani huko.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, huko nimetoka salama.
Karibu kaka.
Asante dada. Nimetikia wito wako. Maana nilipoona simu yako nikaona ngoja nije haraka.
Kaka samahani, mimi nimekuita hapa. Hivi Nai alivyokuwa anakaa huko nyumbani kwako, alikuwa anaishi vipi? Maana simuelewi kabisa, huyu mtoto kabadilika sana.
Naye alikuwa anaishi naye vizuri. Tena hata majirani walionizunguka bado namkumbuka. Tena wamemisi sana. Sijui labda amebadilishwa na nini.
Sasa kwa nini huyu mtoto ananifanyia mimi hivi? Amebadilika sana.
Hicho kitu kwangu mimi ni kigeni. Maana hata mimi nilivyokuwa naishi naye kule, niko naishi naye vizuri.
Nai amekuwa ni mtoto wa ajabu.
Cha kushauri kitu kimoja. Mwite naye, kaa naye, zungumza naye ili ujue ni kitu gani kinamsibu. Maana mjomba wangu hakuwa na tabia kama hizo.
Mtoto ananiumiza sana. Mimi ndio hilo tu nilikuwa nimekuitia kakaangu nikuelezee.
Umeshindwa kufanya kazi yangu, umeamua uje kukaa kwenye migomba huko. Ndio kazi inayokutuma?
Mjomba, nimechoka kuishi maisha haya. Kuliko kuendelea kuishi maisha ni bora ukaniua.
Kumbe unapenda kufa? Hamna kazi ninayopenda kama kuua. Nishaua vijiji vingi sana. Kazi la mimba, Kidahwe, Kalenge, nishaua. Paka nimefukuzwa.
Mjomba, kwa unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Kitu gani nilichokukosea mimi? Au kwa sababu mimi sina wazazi ndio maana unanifanyia hivi? Laiti mamangu angekuwepo hapa kwa ungeriki kunifanyia hivi mimi mjomba? Au kwa sababu mimi sio mwana wa kuzaa? Basi nisamini, nisamini mjomba.
Fanya kazi yangu. Usipofanya kazi yangu nitakuua pasiwe kuniambia nikuue. Umenielewa?